Watu wengi wakaniuliza, mtumishi, hivi kijana anawezaje akaokoka? Hivi binti anawezaje akaokoka? Katika hatua zake za ujana anaweza kweli akashinda tamaa za dunia? Anaweza akashinda vishawishi? Nikawaambia ndiyo, kijana anaweza akaokoka, binti anaweza akaokoka, ila ni yeye mwenyewe kuruhusu moyo wake kikamilifu kwa Mungu wake, kuruhusu moyo wake ili Roho Mtakatifu aweze kumtengeneza, ili Roho Mtakatifu aweze kuruhusiwa na kufanya kazi na kuondoa vile vikwazo au vizuizi vinavyomzuia huyu mtu au vinavyompelekea katika tamaa za ulimwengu. Kwa hiyo mtu anaporuhusu moyo wake, anapojiachia kwa Mungu wake kikamilifu, Roho Mtakatifu anaingia ndani yake, anamsaidia katika udhaifu. Unaposoma kitabu cha Warumi 8:26 anasema kwamba kadhalika Roho Mtakatifu yeye ndiye anayetusaidia katika udhaifu wetu. Haijalishi wewe ulikuwa una udhaifu katika eneo lipi, ulikuwa una udhaifu katika eneo la uchawi, la ulevi, la uzinzi, la uasherati au tabia mbalimbali ambazo hazimpendezi Mungu. Lakini Roho Mtakatifu anaporuhusiwa, anapochukua nafasi, moja kwa moja anaangalia udhaifu ambao unakutesa, udhaifu au shida au tabia mbaya ambayo ilikuwa inakutesa. Kwa hiyo anaanza kuiondoa, anaanza kukutengeneza, anaanza kukuumba, kukujenga upya. Anaanza kuondoa zile tabia za kishetani ambazo ziko ndani ya mtu, anaziondoa, anazitupa nje. Anaanza sasa kuweka tabia za kiungu ndani ya mtu, ndani ya moyo, ndani ya nafsi, ndani ya akili za mtu. Anaanza kujenga, anaanza kumtengenezea nafsi yake vizuri, anatengeneza moyo wake vizuri, anatengeneza akili yake vizuri, anaiseti, anaiweka vizuri. Hatimaye huyu mtu labda alikuwa anakimbilia katika zinaa, katika uzinzi, katika mambo mabaya. Anashangaa yule mtu, ile kiu inaanza kukatika, inaanza kupotea taratibu taratibu. Kwa nini inaanza kupotea? Kwa sababu Roho Mtakatifu ameshachukua nafasi, anaanza kutengeneza moyo, anatengeneza akili, anatengeneza mawazo. Kwa hiyo anajikuta huyu binti au kijana anaweza akashinda tamaa za dunia, anaweza akashinda vishawishi, vizuizi, vikwazo mbalimbali ambavyo